Karibu katika kipindi cha leo. Katika kipindi cha leo tuna somo nzuri yenye kichwa ambacho kina chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya kushindwa kufanya tendo kikamilifu. Shughuli ya tendo la ndoa huhusisha akili, homoni, neva, misuli, hisia na mirija ya damu. Kwa hiyo tendo la ndoa yote inahusisha hizi vitu viwili. Kwa hiyo unapofanya tendo la ndoa unahusisha akili yako, kuna homoni, kuna neva, kuna misuli, hisia na mirija ya damu. Kuwa na helium au cholesterol, shinikizo la damu au ugonjwa wa motorcycle. Hiyo ndio mojawapo ya chanzo sasa ambazo zinaweza kusababisha ukawa na upungufu wa nguvu za kiume ni kuwa na helium au cholesterol, shinikizo la damu au ugonjwa wa motorcycle. Ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi. Nasikia wanaopenda kula vitu vyenye sukari nyingi. Kitu kingine ambazo ni chanzo kingine ni kisukari, kingine ni umri, hasa wazee. Shangaa wazee wanakuwa na nguvu kidogo sana. Utumiaji wa vinywaji vinavyobadili hali ya mwili. Kuna aina za vinywaji ambao ukitumia kwa kweli inabadilisha hali ya mwili. Tabia za kujichua kwa muda mrefu, kutopata usingizi. Hii hapa labda nisisitizie tabia za kujichua kwa muda mrefu. Mtu kuanzia form 1, yani kwa muda mrefu sana inakuwa inaleta tatizo, unakuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Hiyo ni kutopata usingizi. Ukiona upate usingizi unaweza ukawa na ni chanzo la tatizo la kupata kutokuwa na nini nguvu za kiume. Ngiri, vidonda vya tumbo, ukiwa na vidonda vya tumbo naye kwa na vidonda vya tumbo na anakuwa na nguvu za kiume. Tumbo kunguruma na kukosa choo. Kama huendi choo nini, hizo zote ni zinaweza kuchangia katika nini? Katika nguvu za kiume. Ukawa na matatizo ya upungufu nayo. Matumizi makubwa ya dawa zenye kemikali za kutibu magonjwa kama vile kansa, vidonda vya tumbo, moyo, kisukari. Kwa hiyo wale matumizi mengi ya dawa, mfano wale ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, kansa, kisukari, zile unavyotumia dawa zile zinasababisha nini? Ni chanzo la nini? Kutopata nini? Nguvu za kiume. Sasa dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Kuna dalili. Wewe unasema kweli mimi, kuna wanaume wengi hawajiamini, lakini kwa leo nataka kuna vitu gani ambao na kwa kweli ukiangalia wewe ni mtu mwingine anaamka tu namba sijui na nguvu za kiume zangu yaani watu wajiamini. Kwa nataka nikupe dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Ya kwanza, kuwahi kufika kileleni. Ukiona tu unawahi kufika kileleni, baba, hapo huna nguvu za kiume. Yaani bao la kwanza tu unapiga unatoa sekunde moja, baba, hapo umepoteza. Haya, kukosa hamu ya tendo au kukosa kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, yaani ile inakuwa inasababisha nao ni mojawapo ya nini? Kukosa nguvu za kiume. Kushindwa kurudia tendo la ndoa. Yaani ukipiga bao la kwanza tu yani hauchomoki, yaani hapo umechoka balaa, hautaki kurudia tena. Hiyo ni dalili, hiyo ni mojawapo ya dalili ya upungufu wa nguvu za kiume. Ya nne, uume kusimama kwa uregevu au kushindwa kusimama. Yaani unakuta umesimamisha lakini yaani uume umesimama kwa uregevu. Yaani ukiona hizi dalili ambazo naendelea kuzitaja, yaani una dem kweli, lakini uume unasimama kwa ulegevu au kushindwa kusimama kabisa, yaani hapo ujue una upungufu wa nguvu za kiume, katafute mkongo. Ya tano, kuchoka sana baada ya tendo la ndoa. Baada ya kufanya tendo la ndoa unachoka, huwezi hata kutembea, yaani unalala hapo hadi unaamshwa hadi kesho. Hiyo ni mojawapo ya dalili za nini, kukosa nguvu za kiume.
Tiba sahihi ya tatizo la nguvu za kiume sasa isiyo, kuna dawa ya MGN, ni dawa ya asili, ni dawa ya asili kwa sababu tunahusika na nini? Dawa ya asili isiyokuwa na makemikali yoyote. Dawa hii ipo kwenye mfumo wa kunywa na kuchua pia. Dawa hii ni tamu sana, kwani imechanganywa na asali na tofauti na ulizowahi kutumia. Husaidia hata wazee wenye miaka 80. Pia huboresha uume mwanaume ulioingia ndani na kuwa fupi. Kwa hiyo hii dawa ya MGN nayo ni dawa mojawapo. Kile leo nilikuwa sitaki, lakini dawa mojawapo ni MGN, ni dawa asili, inasaidia sana. Leo tumepitia kwenye tiba, tukaangalia tena dalili za upungufu wa nguvu za kiume, tukaona ni chanzo ni nini na baadhi ya wagonjwa nini. Kabla hatujamalizia tena nipitishe kidogo tena dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Kuwahi kufika kileleni ya kwanza, kukosa hamu ya tendo. Ya pili, ya tatu, kushindwa kurudia tendo la ndoa. Ya nne ni kusimama kwa uregevu au kushindwa kusimamisha. Tano ni kuchoka sana baada ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ndio sababu ambayo inaweza ikakupelekea au ni mojawapo vya dalili ambazo zinaweza zikakuonyesha kweli nguvu za kiume huna. Pia kwenye tiba, ukiangalia kwenye video zangu hapo kuna sehemu nimeelezea tiba ya asili tofauti na hii ambayo nimetaja ya MGN. Kwa hiyo hiyo nyingine nazo ziangalie hiyo video, utaikuta hiyo nimeelezea vizuri kabisa, ambayo unaweza ukatumia hadi ukapona bila tatizo lolote. Nakushukuru kwa usikivu wako. Naomba tu subscribe na kulike au kutoa comment.